A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa tunaendelea na mwendelezo wa darsa yetu ya kitabu cha Bidāyatul Hidaya, tulikomesha sehemu ya sita, sehemu ambayo Al-Imamu Al-Ghazali alikuwa anatueleza kwa kutunasihi tujitahidi kwenye magrupu yale matatu aliyoyazungumza ya watu wenye kutafuta elimu. Akatuhusia tuwe katika kundi la kwanza, tusije tukawa kundi la pili, na akatahadharisha sana tusije tukawa katika kundi la tatu. Lakini halikadhalika akakadiria swali kama tutamuuliza kuhusiana na huo mwanzo wa uongofu ni upi. Akatuelewesha kwamba mwanzo wa uongofu maana yake ni kupata ule uchamungu wa nje, na mwisho wa uongofu maana yake ni kupata uchamungu wa ndani. Na akaashiria kwamba huo uchamungu umegawika katika sampuli mbili, katika kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na katika kuepuka makatazo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo tunaanza katika uchamungu upande wa kwanza, ambao nao ni kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa anasema kwa changu mimi hapo ukurasa namba 4, anaanza kusema bismillahir rahmanir rahim. Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza katika uchamungu, fi taat, ni katika mambo ya taa. Yani ili uwe mcha Mungu basi kwanza uwe ni mtu unayetekeleza taa za Allah. Ibara inaanza kusema i'lam, tambua, anna awamira Allahi, ya kwamba maamrisho ya Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, faraidhu wa nawafilu, ni faradhi na sunna. Yani mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katuamrisha sisi yamegawika katika namna mbili. Kuna mambo ambayo ni faradhi, kwa maana ni lazima tuyatekeleze, lakini vile vile kuna mambo ambayo pia natutaka tuyafanye ni mambo ya sunna. Sasa shekhe anasema falfardhu, basi faradhi, rasul mali, ndiyo rasilimali. Yani kwa mfano kaifananisha ni kama biashara. Kama ilivyokuwa mtu hawezi kuanza biashara bila kuwa na mtaji, basi vile vile kwenye mtaji wa ucha Mungu huwezi kuupata uchaji Mungu kama hukuanza na mambo ya faradhi. Kwa anasema falfardhu, basi hizi faradhi, rasul mali, ndiyo rasilimali, wa huwa aslu tijarati, nao ndio msingi wa biashara. Yani kana kwamba wewe unataka kufanya biashara ni lazima uwe na mtaji wako kama 200,000, 300,000, ndio ukanunue kama tungule zako uanze biashara. Na kwenye uchaji Mungu vile vile basi ni uanze na mambo ya faradhi kama vile swala tano. Maana mtu asije akakimbilia kuwa anataka awe walii halafu yale ya faradhi aliyoambiwa ayafanye, mathalan kuswali swala tano haswali, halafu anataka yeye awe walii wa Mwenyezi Mungu. Labda kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani hafungi. Labda kukaa vizuri na majirani hakai nao vizuri. Labda kuishi vizuri na familia yake na wazazi wake, kuwaheshimu wazazi. Maana Allah akasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, kwamba Allah ameamrisha alla ta'budu illa iyyahu, msije mkaabudu asiyekuwa yeye, msije mkaabudu isipokuwa yeye, wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili kuwafanyia ihsan. Sasa mtu ikawa hii amri ya kukaa vizuri na wazazi wake haitekelezi, labda anawatuhumu wazee wake wanga, wachawi, sijui hivi na hivi, halafu huku anakimbilia kwamba awe nani? Awe mchaji Mungu, atakuwa akashindwa kufahamu. Kwanza tekeleza yale ya faradhi ambayo Allah akakutaka, na moja katika mambo ya faradhi ni kuishi vizuri na wazazi, ndio ndipo ukimbilie kwenye hayo mambo mengineyo. Kwa anasema wa huwa aslu tijara, na hizi faradhi ndio asili ya biashara au ndio msingi wa biashara. Wabihi, na kwa hiyo faradhi, tuhsalu najatu, Au tahsulu najatu, ndo hupatikana uokovu. Ili uokoke usiende ukaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza anza na mambo ya faradhi. Usije ukakimbilia kukesha usiku kuswali, usije ukakimbilia kutoa sadaka, usije ukakimbilia kujenga misikiti, usije ukakimbilia sijui kufanya mambo ya khairati mengine yote, hali ya kuwa yale ambayo ya lazima kwanza hujayatekeleza, utakuwa umefeli. Ili ukaokoke huko mbele tunakokwenda, Alimamu Al-Ghazali anachotufundisha, kwanza anza na mambo ya faradhi. Wanasema wabihi, na kwa hiyo faradhi, tahsulu, hupatikanwa annajatu, wokovu. Wanaflu, na sunna, huwa ribhu, ndio faida. Yani kama vile kwenye biashara, mwanzo ukishakuwa na mtaji, ukianza biashara yako, baadaye ule mtaji ndio utazaa nini? Faida. Kwa na huku kwenye ibada halikadhalika, ukishakuwa unatekeleza faradhi, ile sunna, yale mambo ya ziada yale itakuwa ni kama alivyofananisha yeye hapa, ni kama faida inayopatikana katika ule uchaji Mungu wako. Yani kama unataka daraja Allah kukunyanyua, kukupa mambo mengine ya ziada katika uchaji Mungu wako, ndo utekeleze sunna. Kwa usije ukakimbilia kwenye sunna hali ya kuwa hujaanza ya faradhi, kwa sababu sunna ni faida inayopatikana katika ile faradhi. Kwa anasema wanaflu, na sunna, huwa ribhu, ndiyo faida inayopatikana katika hiyo faradhi. Wabihi, na kwa hiyo sunna hiyo, alfauzu, ndiko kufanikiwa, fi darajati, katika daraja. Kwa kama unataka upate zile daraja za peponi, basi ndo uzidishe sana na wewe kutekeleza ibada za sunna, lakini hutopata hizo daraja kana ikiwa mwanzo hujaanza na nini? Na faradhi. Kwa anza faradhi kwanza, kila ulijua hili la faradhi litekeleze, halafu baadaye ndo kimbilia kwenye sunna, sababu sunna zinakunyanyua daraja tu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa anasema wabihi, na kwa hiyo sunna, alfauzu, ndiko kufanikiwa, fi darajat, katika daraja mbalimbali. Qala sallallahu alayhi wasallama, Mtume rahma na amani ziwe juu lake amesema, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, anasema Allah aliyetakasika na kutukuka, ma taqarraba ilayya, hawajajikurubisha kwangu mimi, almutaqarribuna, wenye kujikurubisha, bimithli adain, kwa mfano wa utekelezaji, ma wa kile ambacho iftaradtu alaihim, nimekifaradhisha kwao. Yani ili uambiwe wewe ndo umejikurubisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kanuni ya Mungu anavyosema ni pale utakapoanza wewe kutekeleza yale aliyoyafaradhisha, hapo ndo utaambua wewe umejikurubisha kwa Mungu. Lakini ikiwa unataka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo ya ziada, umefahamu vibaya. Yani unang'ang'ania wewe kuswali usiku, unang'ang'ania wewe kutoa sadaka, unang'ang'ania wewe labda kusaidia watu wasiojiweza, lakini yale ya lazima bado hujayatekeleza. Kuswali huswali. Wamo watu kama hao, unamwona anakesha kwenye dhikri zile za hadhara usiku nini, lakini swala hii ya faradhi anawacha. Unamwona mtu kufunga hafungi, lakini kwenye mambo ya khairati mengine huko ya sunna sunna anakimbilia. Unamwona mtu ana ugomvi kabisa na baba yake na mama yake kwa kushutumiana wanga, halafu unamwona kwenye mambo ya kheri ya usiku na mambo ya sadaka anakimbilia. Hapa mtu amefahamu vibaya kanuni anavyosema hapa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, anasema Mwenyezi Mungu aliyetakasika na kutukuka, na anachokisema yeye ndio uhalisia na ndio ukweli. Anasema hivi, ma taqarraba ilayya, hawajajikurubisha kwangu mimi, almutaqarribuna, wenye kujikurubisha, kwa maana wanaotaka kuwa mawalii wa Mwenyezi Mungu, bimithli, kwa mfano, adain, wa kutekeleza, maftaratu alaihim, kile nilichokifaradhisha kwao. Kwa ili uambiwe wewe unataka kujikurubisha kwa Mungu zaidi ni pale ambapo utaanza kutekeleza yale ulioambiwa ya lazima uyatekeleze. Halafu ndo akasema wala yazalu alabdu, na hajaacha kuwa mja, yataqarrabu, anajikurubisha, ilayya, kwangu mimi, binawafili, kwa ibada za sunna, hatta uhibbahu, mpaka mimi humpenda. Kwa hiyo ibada ya sunna inacholeta kwako ni kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah hatompenda mtu ambaye yale ya lazima aliyomwambia yafanye ameyawacha. Kwa penzi la Allah linakuja kwa mtu ambaye anaitekeleza sunna, lakini muda huo huo ashatekeleza lile la faradhi.
Ndo utapata mapenzi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa anasema wala yazalu alabdu, na hajaacha kuwa mja yataqarrabu ilayya, anajikurubisha kwangu, binawafili, kwa ibada za sunna, hatta uhibbahu, mpaka mimi humpenda yeye. Halafu anasema fa idha ahbabtuhu, basi pale ninapompenda yeye, inapotokezea mja sasa anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza natija yake. Cha kwanza kinachotokea, kuntu, nakuwa mimi Allah, samaahu, ndiyo sikio lake, alladhi, ambalo yasmau bihi, analosikilizia. Maana yake nini? Kwamba masikio ya mtu kama huyu itakuwa anachopenda kusikilizia ni yale maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiufupi, masikio yake hayatoathiriwa na vitu vya dunia, yataathiriwa zaidi kusikiliza maneno ya Allah, yataathiriwa zaidi kusikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kana kwamba ikiwa mtu anataka kujitathmini kwa mujibu wa hadithi hii kwamba yeye ni mpenzi wa Allah, yani anapendwa na Allah au hapendwi, basi ajichunguze kwanza kwenye masikio yake. Anapenda kusikiliza nyimbo za Diamond au anapenda kusikiliza Qur'an au anapenda kusikiliza mawaidha au anapenda kusikiliza hadithi za Mtume? Ikiwa akili yake inapenda sana miziki au inapenda sana kusikiliza wanasiasa au mambo mengine yote ya ajabu ajabu, huyu bado hajawa mpenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. So Mtume mwenyewe Mungu anasema fa idha ahbabtuhu, basi pale ninapompenda yeye, kuntu, nakuwa mimi Allah, samaahu, ndiyo sikio lake, alladhi, ambalo yasmau bihi, analosikilizia. Yani kwa maana atakuwa anapenda kusikiliza maneno yangu. Hal kadhalika wa basarahu, na ninakuwa mimi ndiyo jicho lake, alladhi, ambalo yubsiru bihi, analotazamia. Kwa ukiona macho yako yanapata muda wa kutazama labda Qur'an, yanapata muda labda wa kutazama maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoomba ili upate ibra na mazingatio, wewe ndiye mpenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wabasarahu, na ninakuwa mimi ndiyo macho yake au ndiyo jicho lake, alladhi, ambalo yubsiru bihi, analotazamia. Lakini vile vile walisanahu, na ninakuwa mimi ndiyo ulimi wake, alladhi, ambao yantiqu bihi, anaotamkia. Yani ulimi wake siku zote unakuwa unatamka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama kusoma Qur'an, kuleta adhkar, kuwanasihi watu. Kiufupi kauli zake mtu itakuwa kinachotoka kinywani mwake aidha ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, au labda ni adhkar, anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, au labda anamsalia mtu. Kiufupi mambo yake yanakuwa ndio hayo. Ukiona ulimi wako umesalitika na mambo ya kheri kama hayo, wewe jitathmini, unaweza kuwa ni mpenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini chengine, wayadahu, na ninakuwa mimi Allah ndiyo mkono wake, allati, ambao yabtishu biha, anaokamatia. Kwa mkono wake haushiki vya haramu, anachoshika yeye ni cha halali. Labda akachukua mshipi wake kenda zake baharini kuvua, riziki ya halali anatafuta. Hashiki wanawake kwa ajili ya machafu, hachukui mali ya riba, hachukui mali za watu kwa njia za kuwadhulumu, ikiwa yeye labda ana uwezo wa kunyang'anya watu na mambo mengineyo. Mkono wa mtu anayependwa na Allah subhanahu wa ta'ala unavovishika, inakuwa ni vile ambavyo Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala ameridhia mkono kama ule ushike. Kwa hiyo jitathmini, mkono wako unakamata kipi? Kama unakamata vya haramu, hata kama we ni imam, hata kama we ni shekhe, hata kama we ni nani, watu wanakutangaza ni walii, bado hujawa walii, kwa sababu mpenzi wa Allah wayadahu, anasema na ninakuwa mimi ndio mkono wake, allati, ambao yabtishu biha, anaukamatia. Lakini pia anasema warijlahu, na ninakuwa mimi ndio mguu wake, allati, ambao yamshi biha, anaotembelea. Mtu anayependwa na Allah mguu wake unakimbilia kwenye safari za kheri, hatembei kwa mguu ule kwenye safari za maasi. Sio kwamba kuna mahali kuna rusha roho au kuna mdundiko aina fulani au kaagana na mwanamke kwenye zinaa maeneo fulani. Ukiona mguu wako unakwenda safari kama hizo, fahamu wewe si walii wa Allah. Hata kama watu huko nje wanatangaza wewe sharifu, wewe ni walii, wewe sijui ni nani, lazima mtu anayependwa na Allah mguu wake unatembea katika safari ambazo Allah anapenda. Labda kukimbia kwenye madarasa, utamwona yeye alfajiri mpaka usiku, safari zake ni hizo. Labda kwenda mazikoni, mtu kafa, anaenda kusindikiza janaza, labda kwenda kuwakagua wagonjwa, labda kwenda kutoa sadaka, labda kwenda kuwanasihi watu. Kiufupi miguu yake au mguu wake, safari zake ni zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anaziridhia. Tayib, hiyo ni hadithi ambayo Ni hadithi al-Quds, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa imamu anaendelea kusema walan tasila, na kamwe hutafikia, anakwambia wewe na mimi, walan tasila, na kamwe hutafikia, ayuha talibu, e mwenye kutafuta hizo daraja za uwalii, ila alqiyami, kwenye kusimama, biawamiri llahi ta'ala, katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ya faradhi iwe ya sunna, hutaweza kufikia kwenye kusimama vizuri katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, ila isipokuwa cha kuzingatia ili uweze kusimama vizuri katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ya faradhi iwe ya sunna, kikubwa unachotakiwa wewe ni hiki hapa, bimuraqabati qalbika, ni kuupeleleza moyo wako, wajawarihika, na viungo vyako, fi lahadhatika, katika vipindi vyako, vipindi yani hizi nyakati zinazopita katika dunia, upeleleze moyo wako na viungo vyako, upe murakaba. Kuupeleleza maana yake nini? Ni kwamba kila wakati unajiambia wewe, hapa Mwenyezi Mungu mimi ananiona, na ikiwa ananiona kama nafanya maasi atanichukia, na akhera atakwenda kunihisabia maasi kama haya, na malipo ya mtu asi ni kwenda kuchomwa. Hiyo ndio inaitwa murakaba. Kwa hiyo wewe unajipeleleza wewe mwenyewe kwenye moyo wako, huleti fikra mbaya, hudhani vitu vibaya, huna riaa, huna sum'a, huna kiburi, huna kila aina ya madhambi yanayofanyika ndani ya moyo. Halafu vile vile na viungo vyako unavipeleleza. Mkono wako hujakamata cha haramu, mdomo wako hujatukana leo, miguu yako haijaenda kwenye maasi, tumbo lako halijatia kitu cha haramu. Ndio mtu anavyotakiwa. Sasa ukiweza kujipeleleza kwenye haya, ndo wewe utafika katika kusimama vizuri kwenye kutekeleza amri za Allah. Hiyo ndo kanuni anayotufundisha Sheikh. Kwa anasema Taib, walan tasila, na kamwe hutafika, ayuha talibu, e mwenye kutafuta huo ucha Mungu, ila alqiyami, kwenye kusimama, biawamiri llahi, katika maamrisho ya Allah taala mtukufu, illa isipokuwa bimuraqabati qalbika, ni kwa kuupeleleza moyo wako, wajawarihika, na viungo vyako, fi lahadhatika, katika vipindi vyako, yani nyakati zako zinazopita, wa anfasika, na pumzi zako. Kila pumzi inayotoka unajiuliza, pumzi hii ya sasa hivi sijatukana, pumzi hii nimemtaja Allah toka asubuhi mpaka sasa, pumzi zilizopita hapa nimefanya jambo lipi la kheri? Ndo anavyotakiwa mtu hivyo ajitathmini. Tayib, tena anasema min hini tusbihu, tokea wakati unaingiliwa na asubuhi, ila hini tumsi, mpaka wakati unaingiliwa na jioni. Yani toka unakucha asubuhi unaanza kujitathmini, mguu wangu toka alfajiri mpaka sasa hivi saa la asiri labda umekwenda katika safari gani ya kheri? Sijaenda. Kwenye maasi nishakwenda, nimekosa. Mkono wangu umeshika kipi cha haramu au umeshika kipi cha halali? Haujashika. Mdomo umetamka nini leo toka mpaka sasa hivi muda umefika? Sijafanya lote la maana. Ndo anavyotakiwa mtu sasa ajitathmini vitu kama hivyo. Ikiwa huna ratiba hizi za kujitathmini, ndo utafanya mambo ovyo ovyo. Unaweza kukutia mpaka inafika Isha, ukiulizwa leo la maana umefanya lipi? Hujafanya chochote, na siku ndo imepita. Kwa anasema tayib, min hini tusbihu, tokea wakati unafikwa na asubuhi, ila hini tumsi, mpaka wakati unafikwa na jioni. Fa'lam, basi tambua katika hiyo njia ya muraqaba anakufundisha, ukitaka kujipeleleza we mwenyewe njia hii hapa anafundisha. Fa'lam, basi tambua, anna Allah ta'ala, ya kwamba Allah mtukufu, muttali'un ala dhamirika, ulete mawazo hayo kwenye kichwa chako. Muttali'un ni mwenye kukuchungulia, ala dhamirika, dhamira zako. Dhamira ni yale mawazo unayoyapitisha moyoni, kwamba Mungu useme ananiona mpaka moyoni, kwa nisiwaze mawazo mabaya, nikiwaza baya Allah ashalijua. Lakini vile vile wa mushrifun, na ni mwenye kukuchungulia, ala dhahirika, nje yako, wa batinika, na ndani yako, kwamba Mungu anakuona nje na ndani. Hilo pia ulilete kwenye fikra zako kila ukikaa, kwamba Mungu ananijua ninayoyawaza ndani ya moyo, lakini na hata haya ninayoyafanya nje Allah ananijua na ananiona vizuri. Kwa anasema fa'lam, basi tambua, anna Allah, ya kwamba Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, muttali'un, ni mwenye kukuchungulia wewe, ala dhamirika, kwenye dhamira zako, wa mushrifun, na ni mwenye kukuchungulia, ala dhahirika, nje yako, wa batinika, na ndani yako, wa muhitun, na ni mwenye kuzunguka, bijamii lahadhatika, katika vipindi vyako vyote.
Yani muda wako wote unaoishi unaotembea ndani ya ardhi toka asubuhi mpaka jioni, fahamu Allah amekuzunguka, kwa maana anakujua kila unapokwenda, ujifiche ndani anakuona, uweko nje ndani ya watu Mungu anakuona. Kiufupi, muda wote, saa zote, vuta fikra kwamba Allah amekuzunguka na anakujua. Wa muhitun, na ni mwenye kuzunguka bijamii lahadhatika, katika vipindi vyako vyote, wa khataratika, na katika mawazo yako, zile fikra unazozipitisha kwenye akili yako pia tambua Allah anazijua na anaziona. Tena wa khatawatika, na hatua zako unazotembea hizi, fahamu Allah anakuona na anakufuatilia. Wasairi sakanatika, na mitulizano yako, umekaa mahali umetulia, Allah pia ufahamu anakuona na anakufuatilia. Wa harakatika, na pia harakati zako, umeenda kondeni, umeenda baharini, umeenda ofisini, umeenda wapi, fahamu mote humo Allah anakutazama na anakujua yote unayoyafanya. Sasa ukiwa na fikra kama hii, ndio utaweza wewe sasa kujichunga vizuri. Sema hapa Allah ananiona, niko peke yangu lakini Allah ananiona, au tuko peke yetu mimi na mwanamke, au tuko peke yetu mimi na wewe tunapanga dili za wizi. Hayo yote ukiyaweka kwenye macho yako kwamba Allah anakuona na anakufuatilia, ndio utaweza sasa kuyaepuka yaliyokuwa ya maasi, na ndio utaweza kutumia muda wako vizuri katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa inshallah leo tutaweka kituo chetu, ingawa bado maelezo yanaendelea, lakini itakuwa ndio nukta yetu. Wallahu ta'ala a'lam wa ahkam.